Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni.
Asante mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi ya kuchangia jambo hili muhimu sana lililopo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametujalia afya njema, ametujalia uhai na leo tupo hapa. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimshukuru kipekee kabisa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa akileta pesa nyingi kwenye majimbo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru na wawasilishaji Mheshimiwa Mwigulu na Profesa Kitila kwa namna ambavyo wameleta wasilisho zuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kujadili huu mpango uliopo sasa hivi, naomba na mimi niseme maneno machache kama alivyosema mheshimiwa mwenzangu aliyopita. Ni vizuri tunapoleta mpango hapa tukaangalia umefanikiwa kiasi gani, lakini pia tuangalie takwimu ambazo zinaletwa kwenye hii mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye takwimu za maji wanasema upatikanaji wa maji mijini ni asilimia 88. Jambo hili katika logic si sahihi. Sisi wote tuko hapa mjini Dodoma hapa mliopo mnapata maji siku tatu kwa wiki. Siku tatu maana yake ni 3 chini ya 7 mara 100, asilimia 42. Sasa kama Dodoma ni asilimia 42, wananchi wanapata maji siku tatu kwa wiki, tunawezaje kuandika takwimu asilimia 88? Haya mambo haya tuyaseme vizuri ili tukapange mipango ya kuhakikisha watu wanapata maji. Hawa wataalamu wetu sijui wanatumia maarifa gani katika kukalkulate hizi mambo, lakini kiukweli mimi jimboni kwangu, alisema siku moja hapo Kondesta, kwake ni asilimia 22, kwangu ni asilimia 33. Sasa tunaweka mipango ambayo haitekelezeki, lakini kwenye makaratasi imeandikwa kwamba haya mambo, ukiangalia wanataja visima ambavyo tayari vinatoa maji mwaka 22 23, 21 22. Mimi nimepewa visima, nilipewa visima 11 mpaka leo vimechimbwa viwili. Nimepewa visima vitano, bajeti imepita havijawahi kuchimbwa. Nimepewa mabwawa ambayo hajawahi kuchimbwa. Halafu ukiangalia kwenye takwimu unasema kwamba maji yanapatikana vijijini kwa asilimia 78. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi taarifa zinatuchonganisha na wananchi.
Taarifa, mwenyekiti.
Mheshimiwa Mohamed Moni, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi, lakini naomba nimpongeze anayechangia Mheshimiwa Mona kwenye eneo za asilimia ya upatikanaji wa huduma ya maji. Wataalamu wanakuletea zile percentage, wanaangalia ni coverage ya miundombinu pamoja na upatikanaji wa maji bombani. Kwa hiyo swala la visima analoliongelea Mheshimiwa Mwenyekiti, visima vyote ambavyo vinaahidiwa tumeendelea kuchimba kadiri tunavyopata fedha tunawafikia, na yeye mwenyewe kwenye jimbo lake atakuwa shahidi amepata upendeleo mkubwa. Gari lile ambalo Mheshimiwa Dr. Samia amenunua 25, sehemu ya kwanza kuchimba visima ilikuwa ni jimboni kwake. Kwa hiyo ningependa aongee kile kitu ambacho anakifahamu kwa dhati. Kama hiki kinamchanganya, ni vema asipotoshe umma, lakini kama anahitaji maelezo zaidi, kama anavyokuwa anakuja ofisini pale wizarani, basi aje tuendelee kumwelewesha, lakini sio kupotosha umma. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mohamed Moni, taarifa hiyo naipokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza sipokei taarifa yake, lakini anasikitisha sana, halijawahi kuja gari hilo kuchimba maji. Na tena naomba niseme machache kuhusu haya magari yaliyoletwa. Magari nyewe bunge ni mashahidi, magari yameletwa lakini hayafanyi kazi. Bora mngempa mtu binafsi ayashirikishe, ingeleta maji kila mkoa. Leo mleteeni takwimu zinazoonyesha magari ya Uviko yamechimba visima vingapi. Leteni takwimu, kama imechimba visima, imechimba visima viwili vitatu. Kwa Dodoma nataka ni kwanza sijawahi kupata hilo gari kuja kuchimba haya maji, na huo ndio ukweli. Maana yake Mheshimiwa Waziri anadanganya na ananitengenezea taswira mbaya kwa wapiga kura wangu. Ninachojua mimi, kuna mkandarasi amepewa kazi ya kuchimba visima 11. Tangu mwaka jana gari limekaa pale kwa Mtoro, hamjampa fedha tangu mwaka jana, lina miezi 11 mpaka leo.
Halafu wale watu hawana maji, wanaliona gari la kuchimba maji hili hapa, halafu mimi naulizwa nini kimetokea, naambiwa hawajapewa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki kusema maneno mengi zaidi. Nikisema maneno mengi zaidi nitakuwa mahala fulani naumiza. Nataka niwahakikishie, Wizara ya Maji imekuwa ikileta kwamba inapewa fedha kwa asilimia 96. Kwenye bajeti hapo ulisema haya maneno. Hizo fedha zinapelekwa wapi? Maana yake zinapelekwa sehemu nyingine, jimboni kwangu haziletwi. Si sahihi, si kweli. Kwa sababu jimboni kwangu visima 11 vya 21 22 havijachimbwa, vimechimbwa viwili, vitano vya 22 23 mpaka leo havijachimbwa na muda umeisha. Mabwawa Kidoka mlikuwa na bwawa la milioni 3, tumeweka bango mpaka leo. Tuna mradi kule Machiga mpaka katibu mkuu amekuja, bado hakuna kitu kilichoendelea, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Tuna mradi wa milioni 600 Chandama, mpaka leo katibu mkuu amekuja, tumempeleka. Tuna mradi, miradi yote haijakamilika, haiwezekani. Halafu Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisimame hapa wakati watu wangu wanajua hawapati maji, watu wangu wanajua hawapati maji, halafu niseme kwamba mipango hii inapangwa na inaenda vizuri. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Moni, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Taarifa kwanza namuunga mkono Mheshimiwa mbunge kwa mchango wake anaochangia, lakini nataka nimpe taarifa na niwaombe na waheshimiwa wabunge wengine ni kwamba wala hatuna haja ya kugombana, isipokuwa hali ya masuala ya maji imebadilika sana kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa maana hiyo fedha tumetoa hivi, wakati tuko kwenye bajeti tulitoa bilioni 104 kwenda tu Wizara ya Maji, na hizo zilikwenda, lakini kwa sababu kila kijiji pana mabadiliko makubwa ya tabia nchi, wale watu ambao zamani walikuwa wanapata maji, kila mbunge hapa atashuhudia, waliokuwa wanapata maji tu yanatiririka, sasa hivi hayapatikani maji ya aina hiyo. Kwa hiyo concentration ya watu wote kutakiwa wachimbiwe maji ni kubwa sana, na vijiji vinaongezeka na vitongoji vinaongezeka. Ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta gari kila mkoa. Pamoja na kuwa gari liko kila mkoa, mtakubaliana nami kwamba halitaweza kuchimba kila kijiji siku moja. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tumepokea hoja yako hiyo na tunaichukua kama special case. Tumewasikiliza na wabunge wengine na juzi hapo waziri wa sekta alipokuwa anahitimisha hoja amepokea na maeneo mengine. Kwa hiyo tumepokea mchango na waheshimiwa wabunge, muendelee kuiamini serikali. Hili ni moja ya jambo kipaumbele kwa Mheshimiwa Rais, na sisi kama wasaidizi wake tunaweka uzito huo huo, na sisi Wizara ya Fedha tutaendelea kutoa fedha maeneo ambayo yako critical.
Asante Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Mohamed Moni, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kiungwana, kwa sababu ametoa maneno ya kunifariji na kwa sababu yeye ndo waziri wa fedha, ninaamini sasa akirudi ofisini atatoa fedha maalum kwa ajili ya jimbo la Chemba na wilaya ya Chemba. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nisiseme tena kuhusu maji.